Ukaguzi tulioufanya au katika taarifa mbalimbali za CAG ambazo tumekuwa tukizisoma ni changamoto ya usanifu wa miradi. Kumekuwa na tatizo kubwa sana katika miradi ambayo serikali imekuwa ikiifanya, imekuwa ikikosewa, na eneo hili ndo limekuwa likiattract riba. Humu ndani tumekuwa tumeongelea interest kwa accrued interest, miradi na nini, lakini changamoto kubwa ya kuongezeka gharama za miradi imetokana na changamoto ya usanifu. Mpaka wakati nasoma ripoti kwa interest ya muda nikajiuliza, hivi wataalamu wetu wana shida gani? Nitatoa mfano mdogo wa mradi wa Msalato. Wanasema wakati wanafanya usanifu, walivyokuwa wanafanya survey walitumia drones, na walivyotumia zile drones wakati zinapita juu kuangalia lile eneo na kufanya estimate, wakafanya estimate wakati kuna vichaka, eneo lilikuwa halijafanyiwa, halijasawazishwa, halijalimwa. Kwa hiyo zile drone zikakosa accurate information na huo mradi ukaongezeka thamani. Sasa najiuliza, au wataalamu wetu walisoma vizuri kuhusu namna ya kufanya hizo study? Kwa hiyo ni lazima ili eneo tulifanyie kazi, na kwa sababu hiyo ya kutumia drone wakati hawajasafisha eneo imeongeza gharama kwenye huo mradi wa zaidi ya bilioni 3, lakini pia na mkandarasi akiwa ameongeza hela zaidi ya bilioni 5 ambazo hizo fedha tungeweza kufanya usanifu vizuri, hizo fedha zingeenda kuwasaidia wananchi wa Kyerwa ambao kila siku nimekuwa nikiongelea changamoto ya maji. Lakini hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili la usanifu wa miradi, CAG tumefanya ziara tukaona miradi ya maji ya Mwanza, MUWASA thamani ya mradi unakuta ni bilioni let's say 30 au mpaka 70, lakini wameshamaliza, wametengeneza mradi, maji yanapaswa kutoka. Hayo maji kumbe walivyo design walitegemea umeme wa TANESCO kwa kawaida ambao una mgao. Kwa hiyo mradi umekamilika, chanzo cha maji kina mgao na wananchi hawezi kupata maji. Sasa katika kusanifu mradi, au watu walijiuliza kwamba ili mradi uweze kurudisha thamani ya fedha ni lazima tuwe tumeweka sosi ya power ili maji yaweze kuwa generated. Hiyo ni changamoto nyingine ya usanifu. Sio hiyo tu, kuna mradi mwingine ambao unatoa maji Ziwa Victoria kuleta Singida na Shelui. Ina changamoto zile zile, usanifu mbovu, usanifu mbovu, usanifu mbovu. Kwa hiyo kama naweza kuishauri serikali kwa neno moja, kama kuna changamoto ya wataalamu ya kusanifu miradi, basi tuangalie namna nzuri ya kuwaelimisha, wa kuwafundisha ili tupunguze gharama. Lakini eneo la pili ni usimamizi wa mikataba. Mheshimiwa Naibu Spika, ukija kuangalia eneo ambalo serikali imepigwa kwa pakubwa na imepoteza fedha nyingi ni usimamizi wa mikataba. Na sisi haya mambo tumeyasoma kila siku na tumechoka. Tukiangalia masuala yanayotokana na riba, riba nyingi ambazo tunaongeleza wakandarasi ni kwa sababu wakati wanakofikiwa wanapaswa kulipwa fedha hawalipi kwa wakati, hivyo kunakuwa na accrual of interest. Mfano mmoja nirudie, ni mradi wa Msalato. Kwa sababu ya kucheleweshewa malipo, huo mradi umeattract interest ya zaidi ya bilioni 300. Kwa sasa ni lazima twende serikali isimame vizuri, kama inataka kutumia vizuri na tupate thamani ya fedha, ni lazima tujipange vizuri kwenye eneo la mikataba. Lakini eneo la tatu ni taratibu za manunuzi. Humu ndani kichaka kikubwa cha matumizi ya fedha za umma za miradi isikamilike, miradi ipigwe, ni kukiukwa kwa manunuzi. Serikali imekuja na utaratibu na watu wanajua maafisa masuhuli ni utaratibu gani wanapaswa kutumia kwa ajili ya kufanya manunuzi. Lakini taarifa nzima mwaka mzima kila tunakopita ni afisa manunuzi hajafuata sheria za manunuzi, afisa manunuzi hajafuata sheria za manunuzi. Kwa hiyo ninaomba nishauri katika maeneo matatu, kama tunataka tufanye vizuri, kama serikali imekuwa ikikopa fedha ambazo zinalipwa na walipa kodi, kama haya maeneo matatu hayawezi kusimamiwa vizuri, tutapigwa sana. Sijajua kama muda wangu umebaki, lakini tumekuwa na special audit mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Spika. Na mojawapo ambayo nitaisema kwa sababu ya interest ya muda ni special audit inayohusiana na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa fedha zaidi ya bilioni 68 kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya zahanati kwenye local government zaidi ya 22. Fedha za walipa kodi bilioni 68, lakini mdhibiti na CAG alivyoenda kufanya hiyo special audit aligundua mashine kadha wa kadha hazifanyi kazi, hazijafungwa, Lakini pia hakukuwa na wataalamu husika, na ambacho kiliniumiza zaidi, hizo mashine tangu zimetoka huko nje, zimeshushwa bandarini, zimeenda kufungwa kwenye vituo, hazikuwahi kufanyiwa calibration au kuwa tested kuona effectiveness na efficiency ya hizo mashine.
Ukiachana na kwamba bado kuna maeneo mengine yana hivyo vifaa tiba lakini hakuna wataalamu.
Haya, asante. Asante Mheshimiwa.
Nashukuru sana, muda ni mchache.
Mheshimiwa Ummy, jiandae mwenyekiti uje kuhitimisha hoja yako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kwa kuipongeza kamati ya PAC, nipongeze Mheshimiwa Mwenyekiti Mama Kaboyoka, makamu wake Mheshimiwa Sunga na wajumbe wote wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, tunawashukuru sana. Binafsi nimewasikiliza michango yenu, lakini nimepitia taarifa yenu kwa